Na mfuatiliaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo tumepata kitu ambacho kimetupa shock kidogo, na kitu hiki sio kingine, ni juu ya mtoto Malaika ambaye tulimpata akiwa ametelekezwa kwenye bajaji kama ambavyo tuliambiwa, na leo tumefanikiwa kumpata baba yake na mama yake. Ni kina nani? Ili kuwaje wakamtelekeza kwenye bajaji? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijakuletea mgeni wangu ambaye niko naye, ambaye ni moja kati ya familia, basi nikuongeleshe kidogo angalau uweze kuzijua bidhaa zetu. Hii ni dagaa, dagaa ambayo imesagwa, imetengenezwa vizuri, imekaushwa na mashine. Dagaa hii una uwezo wa kuitumia kama kiungo cha mboga, lakini pia unaweza kuitumia kama mboga, kama ambavyo unaunga dagaa, unaunga viungo vyako kawaida. Ukimaliza unachota dagaa, unakoroga aidha kwenye karanga au kwenye nazi, unamwaga mule kwenye ile rojo lako ambalo umeweka nyanya chungu, pilipili hoho, carrot, bamia, biringanya, basi unaenda unakoroga mule. Ni dagaa kabisa, ina harufu nzuri ya dagaa, pia ina kiungo humu ndani cha iliki, kwa hiyo unapata ladha nzuri sana kwenye chakula chako. Lakini nikija kwa upande wa watoto ambao wana shida ya calcium, unapomtengenezea uji, chota kijiko chako cha unga wa dagaa, tia kwenye uji wake, ichemke kidogo, then unampatia. Kwa hiyo unaponunua uji wa Nifo Miracle uji, changanya na dagaa yako, mpatie. Wazee, yoyote ambaye ana shida ya mifupa atumie Nifo Miracle chai, lakini pia aguse kidogo kwenye dagaa. Dagaa inasaidia matatizo mengi sana kwenye mwili wa binadamu. Dagaa inagusa mpaka kwenye ngozi. Ukiweza kuifuatilia vizuri dagaa, utajua dagaa inafanya nini. Na dagaa yenyewe ni dagaa nzuri sana ya kanda ya ziwa. Dagaa ya kanda ya ziwa inashinga nyama. Yaani kwa dagaa hii nyama iende ikasome. Basi baada ya dagaa sio mbaya, ni kuache na ushuhuda kutoka kwa mteja wetu ambaye yuko kule Australia, aliyetumia bidhaa yetu na akaweza kupata mafanikio makubwa sana ambayo kwetu sisi ni furaha. Na kuacha na clip yake hapo, nikirudi tunaendelea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Tunaendelea na ngwe yetu ambayo leo nimekuambia nina mgeni ambaye ni moja kati ya familia ya mtoto ambaye tulimpata, na mtoto huyu tulianza matibabu kama ambavyo mlikuwa mkiona kwenye clip zetu za Instagram kwa jina la Flora underscore Nitetee namba 2, na leo Mungu ameleta heri, lakini heri hii imetushtua kidogo. Kabla sijakwenda, kuna watu wamenitumia message, wengi wanakuja DM, wengi wanapiga simu, wanauliza maski na tona tunapataje na ni bei gani? Hii maski moja na tona moja ni shilingi 20,000, lakini unaweza ukapata maski na tona ndogo shilingi 15,000. Basi nunua ya kwako leo ili uweze kulinda afya ya ngozi yako. Hujalinda afya ya ngozi yako kwenye miaka 20, 25, 30, unafika 40, haiwezi tena kuja kuwa nzuri kama ngozi yangu, kwa sababu ngozi yangu nimeilinda tangia mwanzo. Dagaa zetu tuna bei nzuri. Awali tulikuwa tunauza hii shilingi 20,000, lakini sasa hivi unaipata kwa wakala wako kwa shilingi 15,000. Dagaa hii inayofuatia ni shilingi 10,000 na hii unayoiona ni shilingi 5,000. Kwa hiyo usikubali ukapandishiwa bei. Lakini pia Nifo Miracle Chai, hili ni kopo kubwa ambalo ni gram 450. Hii unaipata kwa shilingi 20,000 kwa sababu kilichoko humu ndani kinatengenezwa kwa nguvu kubwa. Wengi ambao mnaijua Artemisia, mnajua inapatikana wapi na inalimwa vipi na inapatikana kwa tabu kidogo. Basi wewe unayenifuatilia, Bidhaa hizo hapo, unataka kuwa wakala wetu kwa nchi yoyote ulipo, tupigie uweze kuwa wakala wetu. Tunazidi kupanuka, tuna mawakala sehemu nyingi, tuna wakala Marekani, tuna wakala Oman, tuna wakala Dubai, tuna wakala Canada. Kwa hiyo mbali na mawakala walioko hapa Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia hilo, tunazidi kusogea. Basi niko na mgeni. Na mgeni wangu kabla sijakuunga naye, ni kwa angalau nikwambie kidogo kilichotokea, alafu moja kwa moja nitakuunga naye. Baada ya kumchukua mtoto pale tulikwenda kituo cha polisi, nadhani uliona tulipoishia njiani. Tulikwenda kituo cha polisi. Tulipofika kituo cha polisi, haki tulimwonea huruma sana yule kaka ambaye mtoto alitelekezwa kwenye bajaji yake. Na alikuwa analalamika, anasema leo mtoto huyu amenisababisha sijafanya kazi, bosi wangu si atanielewaje. Kwa hiyo hata kumbeba yule mtoto akawa yani anambeba lakini kama kwa kujilazimisha. Lakini pia mimi nilimwonea huruma sana kwa sababu alikuwa anasema hajala siku nzima, hajaingiza chochote. Kwa hivyo nilimpa shilingi 20,000, nikamwambia basi jaribu kukava pale ambapo pametoboka, kwa sababu ungeweza ukamshusha mtoto ukamtupa na tusingemuona. Kwa hiyo tulichokifanya, tulifungua kesi na tulishirikiana na ustawi wa jamii, na mtoto alikabidhiwa kwa Nitetee Foundation kwa sababu tuna makao ya watoto yani For Hope Center. Kwa hiyo mtoto huyu kumwangalia kidogo afya yake haikuniridhisha mimi kama mama. Kwa hiyo niliongea na uongozi wa ustawi wa jamii Ilemela, nikawaambia naomba leo nikae na huyu mtoto kwangu ili niweze kumchunguza zaidi, kwa sababu ningempeleka kule kwenye makao nisingeweza mimi kumchunguza zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naye nyumbani kwangu, mtoto ni mpole sana, lakini ni mtoto mwenye furaha, anaongea kwa tabu, lakini kuna maneno anaelewa, kuna mengine huelewi. Na pia nililala naye mimi kama mimi, na mtoto alikuwa anateseka usiku, anapumua kidogo kwa shida, anaweweseka, kila wakati anaomba maji. Kwa hiyo nilivyomwangalia nikadhani ni mtoto ambaye alikuwa ananyonya. Basi moja kwa moja tulipompata leo asubuhi, tulipoamka tumeamkia kwenye vipimo, na tumefanya kipimo cha CT scan, tumefanya kipimo cha X-ray, tumefanya kipimo cha ultrasound na tumefanya kipimo cha MRI. Kwa nini tumefanya vipimo vyote hivi? Tumefanya kipimo cha CT scan kuangalia mtoto kama ana tatizo kwenye mfumo wake wa kuanzia kichwani mpaka kifuani. Lakini tumefanya kipimo cha X-ray kwa ajili ya mguu. Mtoto ukimshika mguu analalamika anaumia sana. Lakini pia tumefanya ultrasound kwa sababu ya uvimbe alionao tumboni ambao unaonekana ni hernia. Tumefanya kipimo cha MRI kwa sababu anaonekana kichwa chake kilikuwa kinataka kuwa kikubwa, lakini mbele kwenye utosi ni kama pako kuna nafasi kubwa ambayo imeanzia kwenye paji la uso inabonyea mpaka nyuma. Hatujapata majibu bado, na majibu haya tutayapata nadhani kesho. Lakini wakati sasa tunaendelea, nikiwa namalizia kufanya kipimo cha x-ray, nikapigiwa simu kutoka ustawi wa jamii. Nimepata simu kutoka kwa kakaangu Shirima. Shirima kanambia, Flora, bahati nzuri mama wa mtoto amepatikana na baba wa mtoto ni yule mwenye bajaji. Jamani, hebu sikilizeni. Yule mwenye bajaji ambaye alikuwa analalamika kwamba mtoto yule ametelekezwa kwenye bajaji yake, na nilijaribu kumtania nikamwambia huyu mtoto tayari umepata zawadi mbele ya wenzie. Akakana kabisa, akasema mimi no, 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 sitaki watoto kabisa, tena mtoto mwenyewe mlemavu, sitaki mtoto kabisa. Lakini leo tunakuja kuambiwa ni baba yake. Kinakuingia akilini kweli my dear? Na baada ya kujua yule ni babake na mamake, tukaambiwa yuko ustawi wa jamii na ameelezea kilichotokea. Basi nikaona ni vyema nianze na mama, halafu nitaenda kwa baba. Na nimeomba jeshi la polisi wasimchukue kwanza, nikampatie kule kule ili niweze kuongea naye. Kwa hiyo kama wewe ndio kwanza umewasha runinga yako, kompyuta yako, simu yako, usiondoke ili uweze kuona kile ambacho tumekiandaa. Niko na mama. Hujambo mdogo wangu? Karibu. Naomba uongee kwa sauti. Halafu nikwambie kitu, usilie. Sisi wanawake ni washindi, si ndio? Kwa hiyo we usilie. Mimi nachotaka kutoka kwako ni historia yako ya maisha yako tangia umeanza kuolewa mpaka leo na kilichotokea pia kwa huyu mtoto. Anaitwa nani kwanza mtoto?
Naitwa Catherine.
Anaitwa Catherine. Na wewe unaitwa nani?
Margaret.
Margaret, una miaka mingapi?
24.
Una miaka 24. Okay, natamani nikusogelee mic hapa kwa sababu unaongea sauti ya chini sana. Okay, Margaret, hebu niambie maisha yako. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Wa pili.
Wa pili. Na wewe ni kabila gani?
Msumbwa.
Msumbwa. Msumbwa ni watu wa mkoa gani tena?
Huku nanili ukiwa unaenda Chato huku, kama unaenda Mganza huko maeneo ya kama unaenda.
Okay, hamna shida. Pole. Ehe. Na kwenu mmezaliwa wangapi?
Watano.
Wewe ni wangapi?
Wa pili.
Wewe ni wa pili. Kwa na wadogo zako watatu. Okay, karibu Mage. Hebu niambie, wewe umeolewa lini na maisha yako mpaka umepata watoto mpaka sasa kuna kijacho tena, sio? Hebu nihadithie historia ya maisha yako mdogo wangu.
Mimi nimeolewa 2015 mwezi wa 11. 2016 mwezi wa pili nikawa nimebeba mimba mtoto wangu wa kwanza. Nikajifungua
Uliolewa na nani?
Na pastori.
Ehe, ambaye ni mume wako mpaka sasa? Ehe. Ulikuwa unaishi wapi?
Tumeishi sehemu tofauti, tumeishi Buzuruga, tumeishi Nundu, mpaka sasa hivi tupo Nundu, tumeishi Miti Mirefu.
Kwa hiyo wakati unapata mtoto wako wa kwanza mlikuwa mmefunga ndoa?
Nilivyolewa nimekaa na huyo mwanaume mpaka mtoto wangu wa kwanza alipofikisha miaka 2. Mume wangu ndo tukawa tumepishana kidogo. Tulivyopishana ndo mimi nilishikwa hasira kwa sababu yeye ndo alinikosea mimi. Nikashikwa hasira. Muda huo ni kama mwaka na miezi kama mitano, miaka 2 kama na miezi 5. Ndo nikakutana na huyo Jeremia.
Jeremia ambaye ndio huyu mwenye bajaji.
Nilivyokutana naye, yeye aliniambia kwamba hana mke, ila mimi nikamwambia mimi nimeolewa, ila mume wangu kwa sasa hatuko vizuri. Yeye hakujali. Tukawa kwenye mahusiano, ila baadaye
Na kipindi hicho sasa wewe umeshaondoka kwa yule mwanaume wako?
Sikuondoka, tulikuwa yani tunakaa ndani, yani kila mtu na time zake.
Kivyake. Kwa hiyo wakati unakutana na Jeremia bado ulikuwa na yule mume wako?
Basi nikawa nimemwambia hakujali, tukawa ni mtu mwenye maneno mengi huyu Jeremia.
Nani? Huyu mwenye bajaji.
Yaani ni mwongo mwongo, story nyingi. Lakini baadaye yeye alisema hana mke. Baadaye mimi nilikaa chini nikajifikiria, nikasema hivi hiki ninachokifanya ni sawa? Nikasema hapana. Hebu ngoja nikae nilipopazoea. Huyu namuona tabia zake sio nzuri. Nikawa mimi nimejirudi tu sasa tumekaa vizuri kwa sababu mimi ndio nilikuwa na hasira.
Na alikukosea nini kikubwa hivyo?
Alikuwa ni tabia tu za wanawake wanawake, na mimi sijui ndo akili bado zilikuwa bado sijapitia hayo, kwa hiyo naona kama nilikosewa sana. Kwa hiyo basi nikarudi tu tukakaa, ila tayari kumbe nimesha nasa ujauzito wa huyu mtoto sasa ambaye ni mtoto wa Jeremia.
Kwa hiyo baadaye ikawaje? Na kipindi hicho bado ulikuwa unaishi pale pale nyumbani kwa mume wako huyu wa kwanza?
Nilikuwa naishi naye, ila ndio hivyo kila mtu kivyake.
Kivyake.
Basi mimi baadaye ile najifikiria kwamba nasema bora nikae tu nilipopazoea. Kumbe tayari mimi na nini? Na mimba.
Kuna ujauzito. Ujauzito wa yule mwenye bajaji.
Lakini mimi sikumficha. Nikaja tu nikampigia simu nikamwambia mimi bana, nina nini?
Na ujauzito wako.
Nina mimba yako. Hakulichukulia ile siri, yani aliona kama mimi namdanganya kwa sababu akawa anasema hivi inawezekanaje wewe umeolewa? Kwa hiyo anajua ile mimba ni ya nani? Nikamwambia hivi mimi ndio ninayejua, kwa nini nikudanganye wewe na nikusingizie kwa sababu gani? Basi akawa amechukulia tu hivyo kama mata, yani kama vile hakutilia maanani kile kitu. Mimi nimeenda nimeenda mpaka nikajifungua.
Na wakati huo sasa huyu mume wako naishi naye alikuwa anajua ni mimba yake.
Basi tumekaa, nimejifungua, nilivyojifungua ndio mtoto akawa ana tatizo, maana yani nimemtoa tumboni yule mtoto ni mbovu tayari mguu.
Mguu gani?
Zilikuwa zinapokezana, sikumbuki ni mguu gani kwa sababu zilikuwa zinapokezana. Ukitoka unaingia huu. Hatua ya mwisho ndio umekuja kuishia huu ambao mpaka sasa hivi yani huo sasa unakaga kujitonesha tu na ila umu.
Yaani kwamba ukimgusa anaumia.
Yani anaweza hata kama umemkaisha kwenye kochi unashtukia mtoto anaanguka. Na huyu mtoto wangu anaga zile kaeka za kufanya nini. Anaweza akakaa tu hapo kashtukia anajitonesha, yani uelewi hata inakuwaje. Basi nikawa nimemwambia.
Ukamwambia Jeremiah mwenye bajaji.
Nikaa nimemwambia nimejifungua mtoto lakini ana tatizo. Ana tatizo la mguu. Na saizi hapa tulilazwa, nilivyojifungua niliruhusiwa nikaenda nyumbani. Nikarudi kesho yake tulivyokuwa sasa tunamsafisha ile nyumbani, maana hospitali kulikuwa kuna wagonjwa wengi, kwa hiyo tuliwahi kutolewa. Tulikuwa tunamsafisha nyumbani. Tulipokuwa tunamsafisha tukaona
Ulijifungua lini huyu Catherine?
kasi. Nilijifungua 2019 hospitali ya Sekou Toure, ilikuwa mwezi wa 5.
Hospitali gani? Baadaye sasa ukawa unamsafisha ikawaje?
Ni mtoto akawa amevimba mguu. Yaani si unajua mtu kama amevunjika mguu aga hizi nyama zinavimba. Ndio ilikuwepo hivyo. Amevimba. Kwanza kipindi nimejifungua nimetupo kwenye kile chumba, mtoto alikuwa analalamika, yani ile anajivuta. Sasa mimi nikaa najua labda ni michango tu. Ile sasa kumfunua ile tumepata nafasi nyumbani ndio kuona mtoto ana shida ya mguu. Lakini yule mtu nikamwambia hebu naomba leo nilale kwa sababu nijifungua alfajiri afu saa 6 nikaruhusiwa. Nikamwambia naomba nilale asubuhi taamkia hospitali.
Hapo unamwambia yule mume wako sasa.
Huyo alikuwa amenisaidia kubeba huyo mtoto kufika naye nyumbani jirani. Asubuhi kweli tuliamka tukaenda wapi? Hospitali hapo jirani Buzuruga. Buzuruga akaniambia hili tatizo hatuliwezi, wewe rudi tu ulikojifungulia. Nilirudi Sekou Toure.
Hapo una siku moja tu?
Nilirudi Sekou Toure. Sekou Toure pia wakaniambia hivi ulijifungulia, nikawaeleza. Nilivyowaeleza wakaniambia hivi hebu rudi nyumbani. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Wakaniambia rudi nyumbani Jumatatu uje na huyo mtoto, kuna daktari specialist wa watoto atapita. Kwa hiyo uje umlete ili amwangalie. Nikaenda naye nyumbani yule mtoto, wakaniandikia tu dawa ninunue za maumivu, nikaenda naye nyumbani. Kweli sikuwa nalala. Yaani ile ganzi ya tumboni ilivyomuisha, alikuwa analia sana. Usiku kucha silali.
Sio ile wanasema kwamba ni michango ya watoto kwa kawaida.
Yaani ile sio michango, ni mguu. Alikuwa analia mno.
Huo huo mguu ambao ni sasa hivi ni mfupi.
Sikumbuki vizuri lakini
Huyu ndiye Margaret Fred ambaye ni mama wa mtoto Malaika. Sisi tumempa jina la Malaika lakini kumbe anaitwa Catherine Jeremiah. Na Jeremiah ni yule ambaye mwenye bajaji. Umemsikia vizuri, anakuambia alikuwa na mume wake lakini wakagombana, wakawa wamepishana. Walipopishana yeye kama alipitiwa au anasema pia na utoto ulikuwa unamsumbua, lakini alijikuta anatoka na Jeremiah ambapo ndio alipompata mtoto Catherine. Lakini anasema wakati yuko na Jeremiah alikuwa anaona Jeremiah hajatulia, na ndio maana aliamua sasa kule ndani alipokuwa anaishi na mume wake huyu wa kwanza aliamua kutulia. Tunaendelea naye. Margaret, hebu nikuulize. Wakati huo sasa ndipo ulipoanza kuhangaika na mtoto, matibabu ya hapa na pale. Baadaye ilikuwaje?
basi tulivyomrudisha ile hospitali hiyo Jumatatu, yule daktari alipita akamwangalia yule mtoto. Akasema huyu mtoto wa siku 6 siwezi kumpiga x-ray, ni mdogo. Nikaandikiwa rufaa niende Bugando. Nikaenda Bugando. Ila yote nilikuwa namjulisha, sio kwamba nilikuwa
Ulikuwa unamwambia Jeremiah. Na huyu unayeishi naye alikuwa anajua.
nilikuwa huyu yeye anajua, yes nakaa naye.
Na yeye alikuwa anajua ni mtoto wake.
Ila mimi namjulisha kisirisiri kwa kuwa sishafanya kosa tayari.
Unajua. Na isitoshe mama ndiye anayejua baba wa mtoto ni nani.
Tukaenda Bugando, tulivyofika Bugando vipimo vya awali walipiga x-ray, wakasema kwamba amevunjika mguu. Walimfunga miguu yote miwili, wakamning'iniza kwamba mifupa irudi sehemu yake. Tulikaa mule ndani ya siku 11. Lakini miguu ile haikurudi. Na pia kile kitovu hospitali walikikata vibaya. Kilianza kutunga usaha tukiwa mule hospitali, wakaanza kuwa wanamsafisha. Kwa kile kitovu ile kama kovu lile ni kidonda, kilikuwa kidonda. Wale tulivyo kama mule sasa walivyoona tiba wanayomtibu haileti nanili, Wakawa wameturuhusu sasa, wakatuambia hivi, sasa tunamtibu mtoto hana unafuu wowote, rudini naye tu nyumbani. Tukawa tumerudi naye nyumbani. Mimi nikamtafuta yule kaka,
Jeremia.
nikamwambiaje, mimi nimeambiwa nirudi na huyu mtoto lakini hajapata tiba yoyote hospitali kwa sababu
Na kipindi hicho anakusaidia matibabu?
hajawahi kunipa mia yake. Mimi nilikuwa namshirikisha tu ile kwa sababu siwezi mzigo sio wa kwangu peke yangu. Nilikuwa namwambia ila hata kunisaidia, yani aoneshe ushirikiano wote. Basi tukawa nilivyomwambia vile, akawa ameniambiaje, ngoja nitafute mtu anayetibu kienyeji.
Yeye huyu wa bajaji.
Alafu nitakwambia. Basi akamtafuta huyo mtu. Akaambia sijui shilingi 20,000. Akatoa shilingi 10,000. Hiyo 10,000 mpaka nesi hadi leo alidhulumiwa huyo mtu. Tukae ndo alikomtafutia huyo dawa.
Ni mganga.
Alikuwa sio mganga, ni mtu tu anayejua dawa ile ya wanaotibu kienyeji. Akafika akamtibu siku 3 tu ule mguu tukaona kama umekaa vizuri. Akaniambiaje, kesho asubuhi uje tumpake ya mwisho alafu muende wapi? Nyumbani. Sawa, ile nimetoka tu pale nimefika naye mtoto nyumbani akaanza kulia. Kulia tena, ukimshika huu mguu ule unambadilisha tangu analia huu mwingine. Ila tukalala, ila asubuhi tena nikarudiko kwenda kupaka dawa, nikamwambia lakini usiku sijalala tena, huyu mtoto analia mguu mwingine. Akasema sasa hela tuliokuwa tumeelewana ni kutibu mguu mmoja. Labda nikupe hii dawa ambayo nilikuwa namtibia uende ukamtibu ukao unamfanyia wewe mwenyewe, si umeshaona ninavyomfanyia, uende naye, afu huyu ni mdogo, kukaa mnamzungusha kumleta kumrudisha.
Kipindi hicho ana umri gani?
Yaani ukiunganisha siku 6 tulizokuwa tumelazwa, kuunganisha siku 11 tulizokuwa hospitali ni kama wiki 2 na siku. Ina maana ilikuwa inakimbilia wiki 3. Akaniambia tu nikupe dawa ukao unamtengenezea nyumbani. Nikasema haya, nikachukua ile dawa. Toka siku hiyo hiyo hela alotoa pale, hakuwahi kutoa tena hela. Mimi nikarudi na ile dawa, nikawa namtengenezea, lakini mtoto haimsaidii. Nikawa nimemwambia mtoto ana shida. Nikaambiwa kuna mdada akaniambia, huyo mdada ambaye alinisaidia hospitali, aliniambia labda umpeleke kwa mganga. Sasa kama mmeshatumia hizi njia zote, hamjui hata tatizo ni nini, mpeleke kwa mganga. Kuna mganga mimi namjua, labda nikuelekeze. Akanipa namba, uende umpeleke. Na mimi nikamwambia huyo, mimi nilimwambia baada ya kuwa nimetoka.
Ulienda kwanza kwa mganga, alafu ulivyotoka ndo ukamwambia. Kwa mganga nani alikusindikiza?
Nilienda mwenyewe. Nikafika pale, yule mganga akaangalia, akasema huyu mtoto ni mzima kabisa, ila kinachomsumbua tu ni nini? Ni mizimu. Hakunifafanulia sasa ile mizimu ilikuwa inataka nini. Aliniambia tu mnatakiwa mtibu haraka, na mizimu inayolenga ni kwa baba yake. Lakini kwa kuwa mimi namjua baba, nikawa sasa ndo nimempigia simu, nikamwambia Jeremia, mtoto anasumbuliwa kumbe na mizimu.
Alikujibu nini?
Aliniambia huyo mtoto anasumbuliwa na mizimu. Mizimu gani? Nikamwambia mizimu yenu. Akasema
Kipindi hicho chote bado huyu unayeishi naye anajua bado ni mtoto wake.
basi nikaambiwa kwamba, nikaambia hiyo mizimu kuifunga ni shilingi ngapi? Yule mama aliniambia 30,000. Nikaa nimemwambia, hakunipa. Nikaja huku nikaongea uongo.
Kwa huyu ambaye
Nikaambia tu ana matatizo ya kwetu, nikasingizia ni kwetu. Akanitafutia ile hela, ila nikaambiwa hivi na baba yake mtoto anatakiwa aje, yeye ndo anatakiwa afanye hiyo kazi. Kwa mimi nikampigia huyo kaka, akatoka huko akaja. Tukatengenezewa dawa pale, lakini dawa haikuleta manufaa yoyote.
mtoto akaendelea kuteseka tu. Kwa hiyo mkaendelea na yule yule mganga kuendelea kujaribu jinsi gani ya kumsaidia, au mliishia, ilikuwaje sasa nini kiliendelea?
Mimi nilivyotoka pale, nilivyokuwa natumia zile dawa naona hazimsaidii.
Tulienda tena kwa mganga mwingine. Yeye ndo alienda kwa mganga mwingine.
Yeye Jeremia.
Jeremia akaniambiaje, naomba unitumie hela tuende tukaangalie hiyo mizimu, kwa sababu alikuwa muamini huyo mganga na hivi alikuwa alivyotupa dawa ikawa haijamsaidia. Akaniambia nimeelekezwa kuna mganga mwingine, hebu naomba unitumie niende nikaangalie. Mimi nilitoa hela kwa sababu alikuwa hatoi hela yoyote na mimi ndo nahangaika na yule mtoto. Nilitoa hela mimi nikamtumia shilingi 10,000, nilienda kuikopa kwa mtu nikamtumia aende kwa huyo mganga anayemsema. Akaenda, jibu alilopewa ni lile lile, mtoto ana mizimu na anahitaji kubadilishwa jina.
Asiitwe Catherine. Alikuwa anaitwa Catherine hilo.
Basi mimi nikamdanganya mume wangu naenda kwa mganga, ila nilimwambia mganga sehemu nyingine, ila nilikokuwa naenda ni sehemu nyingine.
Mganga wangapi huyo sasa, watatu?
Wa pili. Yaani ukitoa yule mwenye dawa, huyo ni wa pili. Nikawa tumeenda. Na penyewe tena tukawa tunatibiwa hivyo hivyo, dawa, dawa hivyo hivyo.
Haikusaidia.
Aikakava kama wiki, yani ilimsaidia kama wiki mbili. Tatizo tena likajirudia.
Likajirudia.
Nikarudi tena akanibadilishia dawa. Pale nilihangaika mno, nilikuwa narudi rudi. Nikiona limejirudia tena narudi. Gharama ni za kwangu mimi, yeye hatoi. Niliambiwa sijui 30,000 sijui na yenyewe tena sikumbuki vizuri, nishasahau. Nikatoa nusu tukatibiwa, nikaja tena nikatoa nusu. Baada ya kuona ameendelea vizuri sasa mimi nikajua kwamba atapona. Tukawa tumemaliza hela yake. Tumekaa tena akaugua. Tena nilirudi kule kama sio safari tatu hivi. Nilivyoona sasa mambo,
Haisaidii pia.
tukawa tena tumetafuta sehemu nyingine.
Wanne huyo. Ule wa kwanza wa dawa, wawili na huyu wanne.
Tumetafuta sehemu nyingine.
Kipindi hicho unatafuta wewe na Jeremia.
Hapana. Mimi na huyu mwanaume. Yeye aliishia yule yule.
Kwa hiyo sasa ikabidi urudi kwa huyu mume wako mwanze kutafuta sasa njia mbadala.
Nikawa tumeenda tena kwa huyo mganga wa nne. Nakumbuka nilikuwa na mume wangu.
Huyu uliyeko naye.
Tulienda tukatibiwa, na penye tulitibiwa kweli ni Geita. Nikawa naenda nafuata dawa na tunatibiwa hivyo hivyo, anaendelea vizuri tena kidogo linajirudia tena, napanda basi nafuata tena hivyo hivyo, nabadilishiwa hivyo hivyo, nikawa sasa wakuwa nasafiri na kurudi. Yote namwambia mtoto anasumbuka, lakini hajali kabisa. Nikawa nimerudi sasa nikatulia. Mganga mwingine wa tano, kwanza kabla wa huyo mganga wa tano, nilikuwa tu natumia dawa za huyo huyo baba ninayesema wa Geita. Nimetumia kwa muda mrefu. Lakini baadaye nikaja nikaambiwa huyu mtoto natakiwa nimpeleke kijijini kwao. Niliambiwa tumpeleke kijijini kwao.
Kwao sasa kwa huyu baba ambaye ni wa bajaji, ambaye ni babake halisi, au kwa baba huyu wa
Mizimu yao inataka aende apelekwe kule.
kwa baba huyu wa bajaji?
Yote mimi nilikuwa namshirikisha. Nimekaa tumetibu huyo mtoto. Baadaye mume wangu alikuwa anafanya kazi Mbeya, alihamia kufanya kazi Mbeya. Akata mdogo wake aliugua. Alivyougua tukatibu hospitali na penyewe ikawa ni shida. Kwa alitafuta mganga. Alivyomtafuta mganga, mama yake mzazi alimwambia kuna mganga sehemu, yule baba nanili kale kaifu kangu kakawa kameenda kule kutibiwa. Kalivyotibiwa kule, baadaye akamwambia kwamba nataka unitibie na mtoto yupo nyumbani.
Mtoto wake.
Huyo mganga ndo wa tano sasa mpaka sasa hivi ambaye nilikuwa natibiwa naye. Yuko nyumbani. Akamwambia sawa, nitaenda nikafanyeje? Nikamuone.
Akatoka mganga ambaye akaja.
Alisombea, alikuwa huku nanili Nyeunge tu hapo.
Ambaye huyo ni mganga wa tano wa sita.
Kitu, yani waganga kama waganga hao ni watano kutoa yule wa kwanza wa dawa.
Okay. Kwa hiyo na yule wa dawa ni wa sita.
Akawa amekuja sasa, yani maana huyo wa mganga aliunganishiwa na mama yake. Mume wangu aliunganishiwa na mama yake, alimwambia hebu mpeleke huyo mdogo wako, mwambie aende kwa dada yake, kule kuna dada yake.
Kuna mganga yuko kule atamtibu. Kwa hiyo alivyomtibu kale kawifi kalivyopona, wakawa wamekuja wote Mwanza. Walivyofika walianza kumtibu yule mtoto. Alimtibu mwanzo akasema na uchawi umo, walikuwa wanamchezea mtoto, akamtibu. Yule baba alikuwa anaenda hatua kwa hatua. Mwanzo mizimu ilijificha kabisa. Ikawa kwamba ameonekana amelogwa, kwamba yule dada aliokuwa ananisaidia kipindi nimejifungua walimfanyia vitu. Basi akawa ametibiwa hiyo ya uchawi ikaisha. Alipokuja kuangalia tena aseme kwamba naangalia sasa mtoto anaendeleaje, ndio ile mizimu ikajitokeza. Na mizimu inahitaji jina na apelekwe kwao. Basi
Mizimu ndo ikawa imeibuka. Ile mizimu ikasema kwamba
akaniita pembeni akaniambiaje?
aliyekuita ni huyu mume wako sasa.
Huyo mganga mume wangu akiwa Mbeya akaniambiaje?
Sasa hiyo ulikuwa umeenda na nani?
Alikuwa anamtibia hapo nyumbani.
Na alikuita pembeni wapi huyu mganga?
Hapo hapo nyumbani kwa sababu sikuwa kuna watoto nini na kale kawifi, kwa hiyo hakutaka kuongelea hadharani. Akaniita akaniambiaje, wewe mbona huyu mtoto mizimu inalenga kwingine sio kwa huyu baba? Nikamwambia hivi, hilo mimi nalifanyaje? Nalijua, ila ninachokuomba, naomba usimwambie mume wangu kwa sababu hajui hadi sasa hivi. Naomba tu kama inawezekana kutibiwa afanyeje?
Atibiwe.
Atibiwe, ila kumwambia usimwambie. Akasema sawa. Tukaenda sasa kutibwa. Lakini akasema hivi, lakini mtoto anatakiwa apeleke kwao. Kwao tafuta wewe njia sasa ya kumpeleka kwao Bariadi. Wakati huo sasa bado najifikiria ni njia gani nitatumia kuaga niende. Nikamwambia na huyu. Akaniambia kwenda Bariadi tutaenda tu. Nikamwambia basi tafuta nauli kwa sababu mimi sina nauli. Tafuta wewe nauli tumpeleke mtoto. Lakini kabla tujaenda yule baba alituambia hivi, kabla mjaenda mtafute, aliniambia mtafute baba yake, wewe si unamjua. Na kabla mjaenda mtakuwa urudi kwanza kwangu niangalie kitu gani mtakuwa mkakifanye kule, kwa sababu sijachunguza kule mnatakiwa mfanye nini. Basi nikakaa. Akaniambia ngoja nitafute. Tafuta tafuta na wewe, ikawa nitafuta mwezi.
Mpaka leo.
Mpaka hatukuwahi kwenda.
Mpaka leo hamkwenda. Aha, ikawaje sasa hapa? Na no. Sasa nataka nijue baada ya mganga kusema muende kule ikashindikana, ukaendelea kuhangaika na mtoto wako na huyu mganga ndo akaendelea kukusaidia, ulienda kwa mwingine tena
Nilikuwa natumia tu huyo huyo.
mpaka sasa hivi. Na mume wako alikuja kujua au hakujua?
Alikuja kujua baada ya kutoka Mbeya mwaka huu mwezi wa pili, ndo alienda kule akamwambia vipi, maana alivyoona sasa mtoto anaugua tena, alimwambia kabisa kwamba si aliniambia mimi kwamba nitakiwa ni jina na kumpeleka kule ndo matatizo yake yataisha, lakini msipofanya hivyo yatakuwa yanajirudia hivi hivi, tunatibu anarudi tena. Kwa akaja akaenda sasa akamuuliza, maana huyo mganga kwake ni kiseke. Alivyotoka Mbeya yeye muhusika akamuuliza, vipi mbona mtoto hana uafadhali na kitu kinajirudia kile kile.
Na hela nimekupa
Akamficha. Hakumwambia, maana mimi si nilimkataza. Lakini anasema kwamba siku ya siku ameenda tena. Akafika yule mganga anavyodai, mizimu ilimlipuka na yeye ya kwake huyo mganga.
huyo mume wako.
Ikaanza kulopoka. Ikaanza kusema mnasumbuka bure. Huyu mtoto mama yake anamjua baba yake na hawezi kupona, mtamaliza hela zote. Huyu mtoto anatakiwa apelekwe kwao, mwambie mama yake akuambie baba yake. Kweli alikuja mume wangu amefyumu sana, tuligombana sana. Na tayari nilikuwa na mimba hii.
Ya hii hapa.
Maana ni mwaka huu mwezi wa pili. Kwa alishindwa hata kunipiga.
Na kipindi hicho huyu baby alikuwa na umri gani?
Kase. Alikuwa ana miaka miwili. Alikuwa na miaka miwili, mwaka mmoja kama na miezi. Maana mwaka huu mwezi wa 5 ndo amefunga miaka miwili kamili.
Ana miaka miwili.
Na miezi mitatu.
Mtazamaji, hili ni la kustaajabisha na kushangaza.
Malaika ambaye tumempa jina la Malaika, ambaye kwa jina lake halisi ni Catherine, tulivyompeleka hospitali kwenye vipimo kote tulikozunguka, mwingine anasema na miezi 9, mwingine anasema anaonekana na mwaka, mwingine anasema anaonekana na mwaka na miezi 2, lakini kumbe ana miaka 2 na miezi mingapi?
3.
Ana miaka 2 na miezi 3. Mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa najua ananyonya. Yaani mimi wakati niko na Kathy nilikuwa najua ananyonya. Ehe, alivyorudi nyumbani amekasirika, ilikuwaje?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.